Umesikia kitu Bahati Kenya amepromise mamake after DNA? So huyu mama atakuwa na bahati sana if the DNA itaturn out kuwa positive, cause there is a lot that is awaiting her. Huyu atakuwa amefika huyu. So guys, if you're new here, welcome, like the video, subscribe and remember to turn on the notification bell for more videos from this channel. So watu wangu, yeah, we are waiting for the DNA test results and vile siku zinaenda ndio tunakuwa na ile, tuko like ai ai ai,
Nisamehe Mungu wangu.
Siku zikisonga tuna minus bado. Siku zinakaribia kwa kila mtu anataka kujua the truth. And hapa huu ni Bahati na mamake. And pia by the way, let me tell you before hata tuendelee na hii video, there is a is it a warning? No, ni warning kweli, a statement. Bahati kuna statement aliissue pale and akasema that hii time ilikuwa anatoa ngoma, cause after ametoa ngoma kuna watu walikuwa wanasema that oh, hii story yake na ule mama ilikuwa clout, but before hata release ile ngoma alikuwa sha issue a statement akisema that ata drop ngoma but haiko related na mambo na DNA na mambo na huyo mamake. So wenye wanachukulia hii story kama mzaha, tafadhali, sio mchezo, it's a serious thing na tuchukulie serious pia sisi, yeah. So tuache haraka mingi guys, huwezi fanyiwa DNA leo na results zitoke leo, so ni lazima ita take time. Na tuliambiwa daktari, mlisikia akisema that ita take 14 to 15 days, hizo ni wiki 2. So tukue wapole na tungoje. So guys, and tafadhali just ignore the noise kwa background, kuna a lot of noise and guys, mnisamehe for that cause hakuna vile naweza nini, yeah, naweza control hiyo, hiyo ni uncontrollable. Yeah, so nimewambia that Bahati amepromise mama vitu mingi. Kuna a lot after DNA ikisha kuwa positive, there is a lot that amempromise, and of course aombe tu Mungu wake mwenye alimuumba tu hii DNA turn out kukuwa positive, cause ikikuwa ni positive, huyu mama atakuwa amefika, mama ataishi maisha ya mtu ako London. Kitu ya kwanza, gari tulisema hiyo ni lazima atapata. Haizi kuwa mama wa Bahati mwenye ana gari. Another thing, nyumba kama kawaida, but pia kuna hii yenye amempromise that the DNA turn out kwa positive ataenda for vacation, yani ka trip at least wa relax waongee, cause hii story yote si rahisi. Hii story yote inataka time. Hii story yote inataka watu wakae chini wasikizane vizuri step by step bila haraka. Unajua pale ule mama vile alikuwa anaelezea Bahati vile kulienda, alikuwa tu ana cut cut cut. Yeah, hiyo ni long story, hiyo sio kitu inataka tu kupelekwa hivi hivi, so ni kitu inataka time and that's why nawaambia that lazima kukuwe na ka vacation kidogo pale, watu waende wa relax minds, cause tulisema ikiturn out ikuwe hivyo, ikuwe yes, cause watu wengi wana vote wako side ya positive. Bahati atakuwa na lot kwa mind yake and hii ndio ile time sasa anahitaji nini, counseling. Cause unajua guys, si rahisi. Ai, hii ikienda vile tunasema, hii ikiingiana vile tunataka, counseling ni lazima, na pia ule mama pia atahitaji counseling cause haitakuwa kitu rahisi. Haitakuwa kwake kitu rahisi. Yes, and najua kila mtu atafurahia cause hiyo ni furaha ya kila mtu, hiyo ni ombi ya kila mtu. Kila mtu anaomba hivyo. Hata ukiuliza mtu unataka akuwe mamake ama asikue, kila mtu anasema oh, tunataka ikuwe positive, hey, nini nini nini, yeah, cause watu wako na ile.
Watu wanaona tu kuna hao watu wanafanana, ule mama kwa ile familia, watoto pale wanafanana, Bahati mwenyewe anamfanana. So that's why unasikia, unaona kila mtu ako like, hey, tunataka iturn out kwa hivyo. Niliona mtu akisema that Bahati anaweza lipa mtu ndo ule asikuwe mama yake. But guys, ni nani anaweza push away familia yake? Ni nani kwa hii life anaweza pata mama yake ama baba yake ambiwe DNA imekuwa ni hivi, alafu ukatae ama uende ulipane? Hakuna, hakuna. Na DNA huwa haidanganyi. Mnakumbuka hiyo time walikuwa naenda kufanyiwa hiyo test, Bahati aliuliza ni kwa nini hawezi toa nywele ya nywele inaweza fanya DNA, but daktari alisema that blood inakuanga more accurate kabisa kabisa, hiyo inakuanga 100%. Yeah, so mtu wako asifanyiwa DNA uanza kusema huyu sio mamake, ati juu ulizika mtu, eh? Watoto huibiwa, mtoto huibiwa akalelewa na mama ambaye sio wake, but later on akisha grow ndio anakuja kupata kumbe alikuwa na familia yake. Na hii ya Bahati ikikutana tuko kwa hivyo itashtua watu wengi, 'cause tell me why, kwa hii life hakuna vile mtoto mwenye si wa familia fulani atakuja kulelewa pale na agrow akuwe afike ile age ya kupata familia and yet hakuna mtu mwenye ashaisikia akimwambia that you don't belong to that family. Hiyo kitu ni tricky sana, na nashindwa hata majirani, kwani huyu mama alitumia trick gani? That is kama hii kitu yote ni kweli, that is kama mama ako serious. We kwambia story ni complicated, hii nayo kuchanganya inachanganya mtu mpaka unaona nikaa kidogo kidogo inataka kukua ukweli kidogo kidogo, hapana. So we hii story mpaka DNA itokee. Watu wengi bado hawataki kuibelieve kwa waliona vile Bahati alirelease ngoma wakaona we kunaweza kuwa pia na ya DNA. Bibi anafanya hizi vitu zote ndo hizo ngoma na release, a release zikifuatana ndio at least upate amepata kakitu. Hey, so watu wako na hiyo fear but bado kuna ile mtu ana feel like hapana, hapana. So guys, let me know what you think down there in the comment section. Drop your honest opinion pale. What do you think? And kama you are ready for DNA, na wewe uko wapi, kwa negative or kwa positive results? Wacha tujuane pale kwa comment section. Make sure you share this video and also pia mniambie kama do you believe history ya Bahati vile alisema that hakuna wimbo yote ina relate nayo mambo na DNA and all that, ama pia anatucheza ama pia anatukoroga. Wacha tuone.